Ndugu yangu ambaye una nafasi ya kunisikiliza, karibu tena katika mazungumzo yetu. Lengo la video hii ya pili ni mwendelezo wa video ile ambayo tayari umetazama ya sehemu ya kwanza. Na sehemu ya kwanza tulisoma andiko la ya Marko sura 12 mstari ya 28 mpaka 30. Na tunatumia Biblia mbili, Biblia ya lugha moja ambayo ni Kiswahili, lakini tafsiri mbili, tafsiri ya Biblia yenye itifaki na vile vile tafsiri ya Ulimwengu Mpya ya Mashahidi wa Yehova. Kusudi la video zangu sio kuchambua Mashahidi wa Yehova, hapana. Kusudi la video zangu ni kuweza kuchanganua yale ambayo Mashahidi wa Yehova wanafundisha, ikiwa kweli kweli yanatokana na neno la Mungu, ikiwa ni ukweli, kwa sababu neno la Mungu linasema neno la Mungu ni kweli, na yule ambaye anapotosha neno la Mungu hatokuwa akifanya mapenzi ya Mungu. Hivyo katika mazungumzo yangu siku ya leo tutazungumzia kuhusu Yesu Kristo. Je, ni Mungu? Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu katika kumtumikia Mungu lazima umjue Mungu mwenyewe. Na hakuna mwanadamu ambaye alipata kumuona Mungu, hayupo, hajamuona Mungu kwa macho yake. Hata Musa alitamani aone uso wa Mungu, lakini Mungu alimwambia, wewe hauwezi ukaniona na ukaendelea kuishi. Mtu ambaye alipata kutoka mbinguni ni mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu, na huyo ndiye alipata kumuona Mungu. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu ndivyo maandiko yanavyosema. Lakini swali langu kubwa ni je, Yesu ni Mungu? Mashahidi wa Yehova wangependa kuzungumza kuhusu swali hilo kwa sababu ni mojawapo wa mafundisho yao. Kwa hiyo acha tutumie Biblia tuone jibu la swali hilo na vile jinsi Mashahidi wa Yehova wanavyofundisha kuhusiana na swali hilo. Na je, Biblia yao inafundisha nini kuhusiana na swali hilo? Tutaenda katika kitabu cha Mwanzo sura ya tafadhali, kitabu cha Yohana sura ya kwanza na ile mistari ya kwanza. Nitaanza na Biblia yenye itifaki Kiswahili. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Tunaenda kwenye Biblia ya Mashahidi wa Yehova ambayo ni tafsiri ya Ulimwengu Mpya. Inasema, hapo mwanzo neno alikuwako, naye neno alikuwa pamoja na Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ndugu yangu, ninataka nikuambie kitu ambacho kwa kunisikiliza sauti, ufanye uchunguzi wa Biblia ya tafsiri ya Ulimwengu Mpya ya Mashahidi wa Yehova, utatambua kwamba mwisho wa mstari huo wa kwanza kuna neno linaandikwa Mungu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni shahidi wa Yehova, jaribu kuchunguza neno hili uone jinsi limeandikwa. Neno Mungu. Sio ndo mara ya kwanza katika mstari huo kuandikwa neno Mungu. Pameandikwa neno Mungu mara mbili, lakini kuna utofauti. Sehemu ya kwanza ambako wameandika Mungu, wanasema na neno alikuwa Mungu. Tafadhali, naye neno alikuwa pamoja na Mungu. Hiyo Mungu ya kwanza ina herufi kubwa, na neno alikuwa Mungu ni herufi ndogo, ile Mungu herufi ndogo. Kwa hiyo kuna neno mbili ambazo zinasema Mungu, lakini moja ni herufi kubwa na nyingine ni herufi ndogo. Lakini kwenye tafsiri ya Biblia yenye itifaki, neno Mungu kwamba inasema naye neno alikuwa kwa Mungu ni herufi kubwa ile Mungu, naye neno alikuwa Mungu, ule Mungu tena ni herufi kubwa. Kwa hiyo utofauti wa tafsiri hizi mbili ni kwamba moja ina kwamba neno alikuwa Mungu mwisho wa mstari huo wa kwanza kwa herufi ndogo, na nyingine tafsiri na herufi kubwa. Kwa hiyo hapo kuna utofauti tayari, unaweza kuona. Wewe ambaye unafundishwa na shahidi wa Yehova, usiende haraka katika kufundishwa. Jaribu kuangalia tafsiri jinsi inavyoonyesha, na kuna mambo madogo ambayo utaona na unaweza kushindwa kuyatambua. Unayasikia, unayaona kwenye Biblia, lakini unashindwa kutaka Kujua ni kwa nini. Na hayo mambo madogo madogo yana muhimu sana katika mafundisho ambayo Shahidi wa Yehova anakufundisha, kwa sababu ni moja ya imani yao. Nikimaanisha nini? Sijachambua, ninataka kuambia kwamba kumbuka andiko la Marko sura 12 mstari wa 28 mpaka 30. Tumia roho na akili. Kwa hiyo ukidharau mambo madogo mwanzoni tu, ukiwa unaanza kujifunza na Mashahidi wa Yehova, utapotea. Kwa hiyo anza kuchanganua yale ambayo unajifunza tangu mwanzo, ukiuliza maswali ili upate kuelewa. Lakini sitokupoteza mimi, nitakuelekeza kwenye Biblia hiyo hiyo ya Mashahidi wa Yehova na tafsiri hii ya Biblia yenye itifaki. Hiyo herufi Mungu kwa herufi kubwa ina maana wanaelewa kwa